Time umeishi US sana, ilikuwa last year?
Last year nilikaa kutoka February mpaka September.
So inamaanisha we lakini ukupata winter, ulipata hiyo ni spring.
No, nilihepa. Mimi manze, nilihepa hiyo winter.
Lakini hiyo watu wako wanakatiana 'cause Chris anatuambia watu wakatiana.
Muulize kwa nini alihepa winter.
Hiyo njeve jo mi. No, as in body ya mine mwanga niko na condition.
Yo, yo,
So mwanga nikigwa ya njeve.
Yeah. Hiyo ni sisi wote jo. So unajua vile nani ile time hukuwa Philip.
yo, maboys wangu hapa manze, ikifika winter,
Yeah.
Wacha tuambie Philip hii story yako Chris. So nani huu Chris alikuwa anatuambia, Chris yuko Finland, alikuwa anasema ati time ya winter ati wasee huogopa kuvua na nguo juu ya unaweza freeze to death kabla ufikie dem.
Sikusema hivyo.
So ndio tuko tunamwambia z, hiyo ni uongo jo. Chris, lazima
Umebadilisha story.
yo, maboys wangu hapa,
Umebadilisha story. Mwaf ubadilisha story completely.
we have to report different. Juu tukisema in your words it makes sense. So at least yangu imetry ku make sense kidogo jo. Hey, alafu nini Nyerere familia inaendeleaje jo? Mjunior.
Familia iko fresh manze, ako fresh, ndio nimekuwa nikimshika.
Najua mjunior wako sasa ni mjunior wetu, lazima tushughulikie mjunior.
Ya manze, asante manze, ako fresh. Nilikuwa daddy duties huko nikimshika, but sasa nimepata time ndio nimeingia.
Oh,
Oh.
But nilikuwa busy hapo kwa comment section.
Tumeona ulikuwa
tulikuwa tumeona.
Tumekuona.
umechangamka kabisa jo. Alafu kuna Martin Kenothia. Martin Kenothia anasema Zack leo ndio full pimp. Alafu anasema ile story yako ya weed ilimmaliza mbaya.
Oh,
Alafu iko tuned in from NYC. Jo, unajua kitu moja Mr.
nice.
Kenothia jo, na hatukuiti Kenothia kana ni Lambistic.
Kalambistika.
Tumekuita jina yako. Kenothia kitu moja ajui, like for sisi, even for Zack yani, like as hip hop fans in New York jo ilikuwaga like ni kama vile Muislamu kwenda Mecca jo.
Mecca. Hiyo ni Mecca.
Uko like this is my favorite rappers. Alafu na kama unapata rappers ni watiaji. Unaboeka nao jo. Enyewe ile also I never meet your hero.
Yeah.
Kwa sababu internet imefanya tumemeet ma heroes wetu.
Some of them are just idiots.
Inaharibu kabisa.
Wengine
Kina Tekashi.
hivyo tu. Hmm?
Alafu
No, he's never been my hero. But
Tekashi 69.
hata nini. Alafu Maina anasema hiyo weed zake alivuta ilikuwa ya UG.
yeah.
So kuna wasee maybe wanyiti rada kwa hii part 1 ya nini Dag Mutai, tulikuwa tunabonga juu ya like some of the interesting stories tulifanya, funny stories tulifanyaga kwa iko nini. So one of the stories ilikuwa kwa nini Zack alisema hatarudi kwa weed tena.
Mm-hmm.
So nilikuwa nashinda ukiona wasee kwa comments wakibonga juu ya weed. So make sure umeenda umewatch hiyo, na ni vile tumesema jo.
Yeah.
Kama ulikuwa kwanza fan wa Breaking Bad, usihate, I think ni part 2 ya Dag alifanya na story yake na Dame alikuwa anatumia meth Canada.
Yeah. Yeah.
Hiyo story ni funny mbaya.
We.
Mpaka huyo Dame ilikuwa I am the danger. Hiyo story ni funny sana jo. Nani tena hapa? Kuna hii comment ya nani ile sikusoma. Kuna Lois Baraza alikuwa anasema Kenya before anything tuanze getting official documents ni easy, getting an ID, birth certificate tusiongele, hata passports ni shida kubwa.
Oh.
I sent my son to get his exams evaluated NEB so he can hiyo comment imeendeleaje? So he can join college. He never got his results evaluated. He had to go. So Kenya lakini siku hizi passport is not that hard. You know, passport has become easier.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's not that bad. But the rest,
It's not as bad as it used to be. The rest, I don't know.
No, lakini
Some, I think people make mistakes, especially wale watu wametoka majuu, wana making a mistake ya kuja hapa, alafu wana try ku look for a connect. Remember back in the days, for you to get an ID, you have to get a connect. Things don't work like that anymore. So when you get a connect right now, is someone who's trying to get your money. That's simple. Kuzo wangu, unakumbuka kuzo juzi vile alisumbuliwa na ID.
yo yo yo.
Kitu unafaa kupata within 2 days. Angeenda tu inaitwa something center, is it Huduma
Huduma
Huduma, Huduma.
Center?
Huduma Center, Huduma Center.
Yeah, angeenda one of these Huduma centers, angeget hiyo kitu in no time.
ingekuwa faster.
But hapo alienda hapo amelipa wasee do mob, ilikam,
I think Kenya I think tumezoea kuwa corrupt mpaka hatuaminingi vitu zikiwako vizuri.
yeah. Zikiwa vizuri.
Unajua ile
By the way, ni ukweli
To
Yeah.
hiyo by the way.
Yeah.
tumezoea corruption mpaka
Yeah. Because passport, I mean, nakumbuka nikiget yangu, it was hakukuwa na hassle.
All the days they told me it will take for me to get it, it took almost the same amount. Yeah.
'Cause Kenya, ukitaka kujua Kenya tumezoea corruption. Ushaonaga vile makarao akidu kitu poa vile sufurahi. They are so good.
Yeah.
Na msali tutu job yake. Oh, he's so good.
Job yake.
He's so na kwa gani? Makarao ndio anakuonyesha vile wakati tumezoea.
Tumepitishwanga hiyo inaitwa character development.
Yeah, tumepitia vitu.
But then Mwaf.
Yo, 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 Mwaf.
Yeah, so Lois, tuambie finally what happened. Ali succeed ama?
Lois hata sijui kama alisucceed jo.
Yeah, because we might have to pull some strings.
Yo manze.
Kuna digital hapa chini.
Manze.
No, I'm sorry. I'm just playing. I'm playing.
Digital bado hajaingia kwa gava jo, anajaribu jo. Alafu pia tutaki corruption, tunataka vitu ziwork for everyone.
Yo.
Yeah.
Si tu unajua.
Yo manze, niko na point fulani manze about nini, about hizo stories za passports.
Mwaf, Mwaf. Mwaf.
Kwanza wamefanya kazi poa sana siku hizi, hadi wase wako diaspora unaweza apply passport from your high commission, unaweza apply from embassy.
Yeah, actually, yeah.
Lakini tunafaa manze tuachane hata na stories za ID, wase wapate passports, cause passport ndio inaku identify kama Mkenya. So manze ukizaliwa tu hivi, una apply birth certificate, unatumia certificate ku apply passport, unalipa hata hiyo fee tuseme ni 4500. Pero analipa, unapata passport yako. Isikuwe passport ni traveling document, ikuwe a document inaku identify as a Kenyan. Ndio pia tuachane na hizo corruption mob zenye ziko kwa passport, zenye ziko hata ID. Ya manze.
Lakini Mwaf,
Yeah.
unacheki kitu mazee atu appreciate na agree na point yako that as in tumezoea vitu zikikuwa wrong mpaka zikikuwa right mazee hatuamini. Saizi passport mazee imekuwa digitized. Stories za brokers mazee ziliisha. Wewe una apply hivi, unapata code yako, unapata SMS, unaambiwa kama after wiki 2 ama wiki moja na ina come through. As in shida yetu watu tunangoja vitu last minute.
Yeah.
Una travel kwenda US, unangoja mpaka one month to do date of travel. Alafu unataka ku
Lakini kitu interesting na hiyo story, kwa hata ndio nacheki Lois hapa. Lois anasema ati if you do it yourself on the portal kupata date ya kupiga picha utaambiwa 8 months later. So Lois, ka wewe inakuwa majuu Lois. So kile unaweza fanya ni unatuma letter, like something that shows it's urgent. Kuna watu upataga passport Kenya like on the same day without corruption.
Yeah.
Like in like 24 hours without corruption, if they can prove that it's actually urgent. Hii ni kitu moja lazima tupatie nani Matiang'i like credit.
Urgent.
Huyo msee ame streamline hiyo kitu jo. So Lois, hiyo nini, just try, like there has to be documents, like supporting documents za kuonyesha it's urgent, then it happen.
Kae kabisa.
Lakini kama si urgent, of course utarushwa huko 8 months juu kuna watu wengine wale kwa urgent hapo. Lakini sasa siku za Moi hata iko 8 months, ungeambiwa jo kuja ukishakufa.
Yo, nilipewa passport after one day pia.
Siku za Moi jo.
Niliapply kama Wednesday, Thursday nilikuwa nishaichukua cause nilikuwa nimekuja burial na ilikuwa nirudi yani mbio mbio, so nikawaandikia hapo, nikaongea na huyo msee akaniambia ni sawa. So hiyo Wednesday venye nimeapply, Thursday nikapitia kama nimeenda airport.
Oh, alafu nacheki tumejoiniwa na Ayubu. Ayub, uko wapi?
Kwa hapa tu Lang'ata.
Uko Lang'ata jo. Oh, so inamaanisha hiyo room kuna vile tunaweza smell ka jasho kidogo nini maji ya kunaga huko jo. Buda. Acha nilikuwa naishi Lang'ata jo. Lang'ata maji. Yani mpaka nani?
Maji ni noma.
Eh?
Maji ni noma huko jo.
Mpaka nani ametokea billboard hapa ametuambia tunataka maji.
Nani huyo?
Igathe, Igathe.
Igathe. Igathe ameanza kuambia mtaoga kila siku.
Tunaoga kila siku.
Jo, pale Afrika waga imetufikisha. So kuna wase kadhaa wale itabidi tu excuse out jo. Na si ati tunawafukuza, but kuna wase wanatry kujoin wale hawako wamejoin before.
Yeah.
So kama tunaweza wapatia chance.
Haina noma, wacha tu left.
So watu wali lakini si ati tumewafukuza jo, muendelee kunini tu.
Haina noma.
Ule mtu akivolunteer pia ni sawa.
Yeah.
So Ayub, ulikuwa unatuambia maposta huko zinasema ni maji eh?
Sasa zinasema huku ni maji, nasikia mkiongelea stori za passport, kitu mtu asipoteze ni birth certificate. Wewe ukipoteza birth certificate unaweza ona mrefu buda.
Wewe ushageti passport mpya?
Passport mpya? Lakini birth certificate ilikuwa imepotea, kuipata nizungushwa huku, alafu I think they changed how they register it. So like they They have to use a certain name of your parent.
Okay.
So wakifanya hivyo, all your other documents zinakuwa different. So lazima utembee na affidavit, ile inaitangwa affidavit ama ni ile ya lawyer.
Yeah, affidavit,
So yeah, I think saizi kitu kaa birth certificate ya msee imepotea sasa ndio labda ndio kitu hard tu labda.
Oh. Because unajua Kenya kila kitu waga hard kupata.
Passport sahii ni line kabisa.
Hata apart from birth certificate, hata death certificate inakuwaga ni shida. Hii country jo, death certificate ni kama nataka maiti itoke iende iapply.
I apply.
Kuna fingerprint huko.
Hii country na maiti pia ikitokea kila mtu atahepa hiyo ofisi. Yaani inakuwaga nini? Kuna mtu ametujoin but anacheki Mwas. Mwas ni aje jo? Yeah, Mwas. Alafu unajua Mwas anafaa kujua kuna wase mupatana nao wananiambia Mwas ni aje?
Yeah.
Mimi ni Mwaf. Fo, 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 fo. Mimi ni Mwaf. Alafu kuna Mwas. Mwas ametujoin, alafu unacheki nikaa kamera
D ametuje but ameweka kamera
Dia ameweka kamera sijui aje. Although kuna time nilinotice, kuna time si ucheki, lakini yeye tutamuona hivi.
portrait.
But kuna time nilinotice kwa tunaenjoy msee sijui kamera yake inakaa nje, but kwa the nini itself hapa anakaa hivyo. But D kamera yako inakuonyesha at an angle hivi tu. Ni kama umeirotate. Alafu Mwasa ongei, Mwasa ana smile smile tu huko kwa background.
Okay, let me change.
Anaongea ama ni sound ndio haikuji.
I think ana set up stuff.
Ana set up bado.
Ana set up.
Yeah, okay.
Mwaf, before niende kudos,
Yeah.
kuna history ya madegrees hii,
Yeah.
as in unacheki mika ni msee sijaenda chuo, as in I feel it's time like people like us are given a chance, because unapata wale wameenda chuo wanabehave ni kama hawajaenda chuo, unaniget? As in hii country kila mwaka tunatoa wasona graduate, tuko na ma professors, ma masters, ma PhD, but shida ni zile zile. Wala sana make hii country ni wasio hawajaenda chuo. Ndio mazee, hiyo kitu mazee wanga hiyo disconnect mazee wanga ni bigi sana.
Kuna kuwaga na hiyo. I think ile kitu ina happen saa hizi, I think it's more of an integrity issue than even a degree issue. Unajua ile like design ya usiongee juu ya kitu hauna. Unacheki kama I think kitu ilichomea Sakaja ni the fact that ukigo back in time, kuna time
Bas,
Tena.
Sakaja amesema ule madha anaitwa Mary Wambui hana degree, so hafai kuwa na job fulani. Sijui kama unajua hiyo story.
Zi.
So eventually if that comes to bite him in the ass, ni juu ye mwenyewe aliifanya. Kuna kuwaga na ile design ya unajua kuna vitu zinakamiki kunini. So tulia, like usiongee juu ya papers zako, usijione ka professor. Unajua kuna msee fulani kama siko ubaya, lakini Oscar Sudi nikisikia ana papers fake sitashtuka. Kwa hiyo hiyo huongea tu mbaya. Hajai jiportray as someone intelligent. Unacheki? Lakini Sakaja anataka kujiportray ka intelligent, so akienda pana wase wanasema ni kwa nini hauna.
Alitanga alitanga Uhuru aje.
Yeye mwenyewe alikuwa anasema so lakini understand degree si muhimu in that way, but you need to surround yourself with people who can actually do the job. So it's a very tricky balance, but I think with politicians it's more of an integrity thing. Like if you are claiming unaweza run hii country, at least be honest enough kutuambia 1 2 3. But that's my 2 cents on that. But hey, I understand, like no.
Mwafu nasema Oscar Sudi nakumbuka ati alitangaje Jaden.
Yeah, ile matapaka.
Matapaka.
Although yeah, matapaka nafikiri ilikuwa ile mwingine. Ilikuwa Alfred Keter. But yeah, yeye pia alijam, alikuwa amejam mbaya na nani?
Anasema naye kitu nanimaliza.
Alikuwa Rioki na kucheki, alafu pia anacheki Martin K, alafu Maina. Maina ni aje jo?
Poa sana.
Nikucheki kwa comments, video umeandika Maina nimeicheki jo.
Nipo.
Uko area gani?
Niko Texas.
Oh, uko Texas, the land of guns, eh?
Huku nikajua tu.
Yeah, lakini pia manini si ziko kwa wingi.
Machichi.
Lakini usituonyeshe kwa uko nayo.
Hizo ziko lakini sinajua ni normal yani tushazoea.
Yeah. Because nakunga nikiona kuna time nilikuwa na watch, ilikuwa hizi reels za nini Instagram. Kuna dem black ati ana go out amevaa ka miniskirt, Akainua kidogo kwa thigh, akaonyesha kuna gun, akaturn huku nyuma kuna gun. Nikasema jo, hiyo country jo, hiyo country jo. Alafu Mioki uko area gani?
Niko Washington, Seattle.
Oh, okay. Yani wasoma juu jo. Wasoma juu ndio umeanza kuchangamka. Martin K uko wapi?
Ah, mimi niko Manhattan.
Wow.
Manhattan.
Okay.
Manhattan.
Wale watu wa Manhattan.
Ndio hizo. Hiyo kuna time tulikuwa nasikia gani kama nasema mehehe. Nasema mehehe. Yeah. Alafu pia D bado iko Masai za Sunny California, si ndio? D ulikuwa California?
California, yeah. I hope mnanisikia.
Yeah, tunakusikia. Imefika ile time ile unajua every time tukigo live kunafikaga time kuna Mkenya mmoja alafu kila mtu yuko majuu. So DJ Philip usituhepe jo. Hataki kubaki na wase wa majuu. Wakianza kuita nini? Wakianza kuita petroli gas tutapotea.
Gallon. Anza kupiga vitu na gallon.
Gallon.
Yeah, jo. Si tunajua oh nani zizi oh tuko na msee tuna msee mmoja hajaoga nimemnusa. Philip,
Mwaf, kuna kitu moja ya I think vile nilikuwa majuu, as in nilihang up na Wakenya wengi, so unapata time mob si watu understand wasa wa diaspora ati wakikam huku mtaani tunawaita samabani what what what, but they also piga wax huko manze. Nilikuwa nakaa manze, huyu mse nilikuwa napoa naye manze, sikuwa namuona anakaa manze kama ametoka, unaona ni works 24/7, wase ni hustle mbaya.
Najua.
So mse kama mtaani anataka tu atulie manze ka holiday hivi atulie relax, but sasa ndio mse anajisikia.
Yeah, wase najuaga ni at least 16, like average ni 16 hours a day. Wase wako States jo.
Mbaya.
Watu wana respect dollar. Wala wana yani mpaka nikiwacheki hapa tunashukuru jo. Kila mtu yuko hapa. Tunajua hata unaweza kupata msee ametoka kutandika job amechoka lakini iko na sisi. Tunashukuru jo. So
Mimi niko job. Mimi niko job.
Uko job, eh?
Hata wako job.
Oh.
Hata mimi sasa niko job.
Hata mimi niko break.
But niko home. But na do job home.
Oh, okay.
Working from home.
Yeah.
Maintain, eh? Oh, na Maina uko wapi?
Hata mimi niko job but sasa niko break.
Yeah.
Natulia tu kwanza niki mimi ni chef.
Unatandikaga? How many hours per week?
Mi piga 12 hours.
Oh, okay. Yeah, 12 hours, eh? Lakini
In a day, si in a day. Nafanya 4 days.
Haujapeleka ile uchef. Ile uchef ya usapere hujaipeleka huko ile ya kujaza maji ile.
Maji nayo lazima akunywe.
Hydration muhimu.
Hydration muhimu.
Haujafufua mafish kadhaa huko eh?
Maji lazima akunywe kama kawa. Lakini hawa watu food yao ni dry mbaya.
Yeah.
Food iko na supu sidhani hata ni gani.
Oh. Alafu nishaisikiaga hii theory, sijui ka lakini wewe ni chef sasa sijui ka utajua hii story, but ushaisikiaga ati melanin husaidiaga taste buds. Ati sasa unapataga ati vile walami dishi yao waga bland ni juu taste buds zao si sharp kaa zetu. So vile uta dishi dishi uko like hii haitaste vizuri ni juu ya so unapataga sisi tuna pimp chakula yetu. So inamaanisha hapa Kenya inaonyesha WhatsApp ndio ana melanin mob. WhatsApp ndio ma light skin kibao unacheki.
Mwafu unaona unacheki kitu mazee watu appreciate. Mazee ni food ya mtaani. Juu the moment unaenda majuu mazee food yako ni ufala. Ni ufala mbaya.
Yeah, lakini unajua Maina iko hapo huwezi sema hivyo. Maina food ni poa.
Ni ukweli, Mwafi, hiyo nani ukweli. Unaona hadi sembe hapa mzee.
Yeah. Sembe pia iko.
Sembe hapo sembe, but penye nafanya juu nafanya kwa Indian restaurant hawana sembe, but sembe hapo katika mtaa ni tofauti sana na ya home. Unasikia ni kama kiplastic una chew yani ile unga na nini. Alafu mahindi za hapa, si unajua mahindi za hapa tu kula nikaa sijui tutazitaje, unaona nikaa tu moshakwe, sijui kama unajua moshakwe. Unarada.
Oh.
Mgogoro.
Actually ni yellow corn.
Hiyo design yani
Mimi napata hadi mahindi kama ya home.
Yellow corn.
Ati tuogoje ati ikauke? Hakuna.
Nyama nayo test kai imebleachiwa.
Bana, imekaa kwa fridge miaka kaa 5.
Oh, ina make sense. Kwa sisi unajua ng'ombe inatoka donyo leo alafu tunaikula jioni. So ni dish na
Mm.
Huku inaweza kaa hadi miaka 10 ndio mkule. Ni trash tu, yani
By time inakuja, taste yote imebaki kwa ile nini, ile ice ya nini? Inaitwa ni freezer, eh?
Freezer, yeah.
Oh, hiyo ni nini hicho. Alafu so ilikuwa Maina Rioki umesema uko Washington ama?
Washington, Seattle, yeah.
Washington uko aje jo?
Sahii kumechill, hakuna mambo, ni ntonga ni summer iko karibu kuingia, although kuna kabaridi kidogo, si sana. Na kamvua.
Oh. Ulikuwa ile time kuna msee wa Finland alikuwa anasema ati hakunaga kufurahia uchi time ya winter. Ulikuwa hiyo time?
Yeah, zae. Zae.
Kuna msee alitoa hizo. Alafu kuna nani, Paul Kongo akiwa masai za Australia ametuma ka super chat. Paul Kongo alikuwa ga Harvard jo. So hey, jo, hey, waswa diaspora jo, asanteni jo, mnatuchangamkia, tunashukuru.
Dia amenyamaza sana leo.
D,
Ama ni vile kwa job, eh?
Uliza Maina swali.
Uliza. Muulize.
Kwa kama Bolognese ama ni
Oh. Si baloni.
Ati unasemaje?
I think nasema baloni. Ile Bologne.
Hapo umeharibu.
Kiswahili inaitwa Bologne. Inasema baloni ama I don't know. I don't. Inasomaje?
Hata waelewi nini.
Cheki,
Ati umeulizaje ubuli?
Kuna hii food ya Kiitali, Italian, si ndio? Ile ukiandika jina inakuanga tunaandika na Kiswahili Bologne. Ndio nauliza inasomagwaje?
Bolognese.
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 Bolognese. Si baloni. Okay, shit.
Mara sielewi wenye unasema nashindwa. Wapo unasema nini hiyo?
Shit, jo. Mimi sijui hizi vitu jo.
Hiyo hata mimi naisikia kutoka kwenu.
Mimi ni msee wa nini? Mimi ni msee wa kibanda jo. Kibanda.
Yaani kibandanski mbaya.
Sasa kuenjoy wasee mwoga msee wa like place ka nini? Nikiwa kole nilikuwa na survive mostly na dondo chapati jo. So nilikuwa msee wa kushuta mbaya jo baadaye. Lakini nilikuwa gairia. Nilikuwa na feel at home jo. Sitaki story mingi.
Mwafu ukikula hiyo dondo, ile time ulikuwa umenyoa ile place.
Yeah, oh, si jo. Yeah, jo.
Iza.
Lakini kitu fani ya kunyoa na kushuta ni mademu. Mademu washutagi jo. Di, kwa nini amshutagi? Pole di. Si lazima ujibu swali. Wacha nicheki jo.
Of course. We do it in private.
Mnashuta
We have to do it in private. Huwezi kashuta mbele ya watu. Of course.
By the way, wacha nijichomee kiasi. Kuna
Nyama confess.
Kwa confession, kuna siku fulani sijui nini ilikuwa imenihappenia before ni move nikuja hapa ile place ingine. Kuna siku fulani nilikuwa na dem fulani nimetry kuchorea for years. Unacheki? So Haingii box juu alikuwaga ana go out na ka superstar fulani, fuck that nigga.
Haingii box.
But baadaye ikaingiana. So vile iliingiana tukakuwa close. So the first day was nice, it was good. Nini, nini. The second day she came over, I don't know what had happened to me. Niko kuna shuta si.
Ilikuwa ushakupatia ama bado?
Ashanipatia.
Oh, okay. Ah, hiyo anaweza zoea hiyo.
But nilikuwa na shuta serious. Ile kitu ilinijulisha ilikuwa serious. In the middle of the night, they walichukua blanket akaenda kwa
Sitting room. Usali ni kama nini? Bodi yako ilikuwa na revenge. Msema uchiko nini?
Zack amechoma.
Maina, unasemaje?
Zack amechoma mkia ya siku hiyo.
Mwafu
Wacha tusikie Maina kwanza, alafu next ni hapo juu eh. Maina unasemaje?
Unasahau ukituambia anko yako venye alinyambisha anti yako
Alafu pia mimi nanyambisha.
Oh, see, that one was, that was crazy. That was crazy. Because that was the only, like, I couldn't come up with a reason why she left and went downstairs. Then I was like, I have no idea.
Na ulikuwa umedishi nini? Ulikuwa umenyoa?
Sikuwa.
Martin K, kuna kitu Martin K anataka kusema. Unasemaje?
Ah, mimi naona Zaka hapo amechoma mkia squirrel. Kuna ile story yao wakitaka
Hiyo ndio ilimletea shida.
Ilimletea shida.
Oh, jo. Alafu nani yuko hapa chini? Mwas uongei. Alafu Rioki pia amepotea jo. So kwanza Maina, ulijuaje wewe ni chef? Cause sisi mshasikia nikisifu Zack jo. Zack ni chef mbaya jo. Zack anaweza pika, Umsa anaweza bake.
Zaka anapika chai ingine, chai ingine
Alafu ama dem amemnoki before ajue hivyo. Akijua hivyo mtachizi jo. Unacheki hata nani vile wasikia vile digital humanitarian anasema Zack yani waga yo pimp kila kitu mpaka chai jo.
Mazee nilikunywa chai imeenda shule.
Damn.
Yeah. Mimi najua chai yangu kikaa kwangu jo Philip. Mimi ni majani na chai twende.
Tumbukiza.
Zaki na pimpiwa ka temperature ina mix.
Hakuna mdalasini.
Masijui matangawizi manini anaziseparate.
Yaani ile day nilikamshow manze, Zaka alipika chai like 1 hour manze, anaipiga sijui anapika mpaka temperature.
Jo. Waga ni chef kabisa, yani iko kwa system kabisa yani. So Rioki na kamepotea. Rioki ako na nini internet ya Ujerumani. Watu wana last week wanakumbuka hiyo joke vile nasema. So nilikuwa nauliza Maina, ulijuaje wewe ni chef? Ulijuaje unaweza pika? Unajua?
Nikiwa home nilikuwa nikipenda mambo ya kupika, but venye nilikaa hapa nilianzanga kwa hotel Wahindi hivi, nilikuwa dishwasher venye nilikaa mingi hapa. So ile tu kwenda niki upgrade, aya nikajipata kumbe naiva. Kidogo nikaingia kachuo kidogo, mambo ikaiva sasa.
Oh.
Alafu hapa chef bado ina do, siwezi complain yani, huwezi linganisha na home.
Yeah, the first world vitu mob zina do. Kwa sababu nachikigi jobs za construction. Ase suitaga watu wa mjengo. Si huko waga ni like something like politicians husema I'm going to create these jobs, si ndio? Si kaa sisi.
Man, watu wana do mbaya.
Yeah.
Watu wa mjengo.
Watu wa mjengo wako na do. Ay, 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 ay.
Najua inafanywa na Mexicans huku kwanza.
An hour.
Man, wanalipwa poa 60 mpaka.
Yeah. Tunaona jo first world jo.
Alafu kuna wengine kama huku California wako wengi
Najua hapo
Kuna wengine?
hata wana crossing border, they don't even bother to learn the language cause they don't have to do jobs, regular jobs. Unakuja unapata msee hajui kuongea English, amekuja ametengeneza their own construction company, wana make dough. Ukiangalia msee unaweza mdharau, but hata ule msee amesema trucking. Even manual jobs iko na dough kuliko hata jobs za ofisi, you know?
Simple Simon. Simple Simon waga ni trucker na unachiki leo sifu anapenda US, ni US damu. Yani sifikiri nikisimama kwa hii highway ya Kenya naweza kupata trucker Kenya damu. Yani so majuu kuna kuwaga na hiyo element.
Cheki venye trucking ni poa. Msee anapiga trucking anaweza earn hadi 80,000 to maybe 100, 110,000 per year. Alafu tuseme engineer mwenye tu amemaliza undergrad ameanza, ataanza na kama 60, 70 an year. So unacheki hiyo difference.
Kuna hiyo nini hijo. Uni nani amerudi? Mwas ni aje jo?
Mwas ni earphone haitasikika.
Mwas asikii. Oh, okay. Martin K.
Yeah.
Asole yako wa gani gani?
Ah, mi waga huku na UN. Chapa tu kazi kama kawaida. Lakini najua waga kazi ya rotation, unaletwa different duty stations.
Oh, UN inamaanisha wewe huko tu nini US peke yake, unaenda round and round eh?
Yeah.
So inamaanisha ushapata na ule demo wa ABC ule alihepaga Kenya. Alikuwa anaitwa nani ule demo?
Akombe.
Anaitwa?
Akombe.
Roslyn.
Roslyn Akombe.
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 Mshaona?
Mshapatana naye huko?
Nishaimwona kwa streets akitembea tu.
Oh, huku mprank kumwambia mimi ndio nimetumwa.
Zi. Wazee huku naweza pigwa daga korasa. Wazee huku hufai kumess na watu.
Mwas, Hebu niulize hasa wa diaspora, as in saizi vile nini zinakam, elections zinakam saizi, kani za kuvote, washa register na ngori iko side gani?
Na feel yeah. Midterms.
Ah, by the way, naweza jibu hiyo swali. Kama niliregister, nilihamisha vote yangu kutoka Kenya nikaileta huku, but there are very few places where we can vote. Najua kuna place Washington na ile representative office iko huku New York. But the only catch is that we're only voting for the president, hatuwezi vote ya governor, senator na hizi zingine.
Oh, okay.
Yo, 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 yo.
Uko nauliza juu ya kuvote vote ya Kenya. So ni Martin K. Nani? Maina? Oh, hiyo ni D. D usha register kuvote?
So for me, ningeregister hapa kwetu LA, kuna consulate, but I could not connect with any of the candidates. Stories zao, I don't know. Siku connect na any of them. So hakuna haja ya ku register if I don't get most of the stuff that they're talking about.
Yeah. Hata Wajackoyah.
Ay, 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 ay.
The fifth.
Unajua Wajackoyah ni joke.
Yo,
Ah,
Hiyo story ni jokes.
Mwaf chenye mnafanya mnapuuza huyo jamaa sana, but policy za huyo jamaa isipokuwa za snake ziko sawa. Juu nakwambia ukaangalia kaa venye anasema mambo ya weed, ufanya tu calculation yako tu vizuri, yani kulingana na, yani tuache kwanza ukabila nini nini nini, tuende straight, yani ile straight tuende kwa policy, juu hakuna mtu mwingine yenye ako na policy yenye inaweza leta doka huyo jamaa, hakuna mtu mwingine.
Sasa ndio nakwambia kuna msali breakdown hiyo story yake ya weed. Unajua story yake ya weed hai make sense.
Yeah.
Alisema ni kama tuna need like sijui 50,000 kilograms. Unajua hiyo ni kukame up na like ati sijui tutauza hii weed sijui at what. Unajua rates za America za weed hazitakuwa rates zetu. Hiyo ndio kitu moja lazima wajue. So si ati America ita stop kuproduce weed yake juu si tuna produce alafu wabuy.
Juu tuna produce.
So I think hizo ndio kitu mtu alikuwa anasema, like hiyo nini yake ni very simplistic. Ile like we need this amount of gunias to solve the Machinese tayari wangesha nini hizo gunia. Wangesha plant kwa sahau ma Chinese, like right now the Chinese are the most entrepreneurial, even more than Americans, I think.
No.
Yeah, so they'd have already come up na hiyo wakaona wacha to sell hizi gunia tutengeneze all these trillions. I think hiyo ndio kitu watu wanasema it's very simplistic, like we need like 40,000 gunias na deni imeisha. If it was that simple hata Uhuru, cause msisahau Uhuru ni wa Johi na tunajua.
Angepanda hizo.
So it's not that simple.
Hata
It's too simplistic.
ile kitu yenye mnasahau ni ati unaona tuseme Uhuru, Raila wana benefit na watu Kenya kuwa poor.
yo.
Yeah.
Hiyo ni kitu moja. Hawa watu wakaulizwa wanaweza taka tu Kenya kila mtu akuwe tu poor, ikuwe ni yao wenyewe au ndio wenye wanado. Hata Ruto akiingia hapo sidhani ati itakuwa any difference. Watataka tu venye wameingia hapo akina Gachagua akina nani, wawe hao tu ndio wenye wako na do, hao wengine wawe hapa chini, ndio akikama hapo hivyo akisema hey, sema NASA, sema hustler, watu wote wanaingia box. Hawana policy yenye inaweza tuma ati watu hapa chini
Uski
Yo,
watoke. Hakuna, hata aseme hustler aseme nini, hakuna juu.
na hiyo wacha niulize basi wase wako studio saa hizi.
yo.
Mnafikiria kabla hata tukamuko nje, wacha niulize us wawili, like according to nyinyi mnafikiria, nishasikia watu wengi sana wakisema at these people enjoy when we are poor, blah blah blah. You believe hivyo? Because mnafikiria people have just run out of ideas.
Yeah.
Unajua, I don't think they enjoy the nini, because I feel like the tribal vote inakuwaga very secure.
Enjoy. Yeah.
Unacheki? Like I'll get it no matter what. So it's not about me enjoying you being poor, because I'll need that tribal base to push me to the next level. I only feel is tuna lack ideas, number one. Alafu pia tuko corrupt. So we end up like SGR, we've overpaid for it. But I don't know if that makes sense. Like otherwise, why would even Uhuru build the expressway?
'Cause ina open opportunities. Why, for example, would we have the internet we have? 'Cause kile maybe nyi vile mko majuu hamjui, internet ime create a lot of millionaires in Kenya, especially ama musicians. Ukiona Bahati akilia ni machozi ya furaha jo. Si uchungu, usidanganyike. Yeah, si uchungu, ni furaha. So unacheki hii ni internet ilianza, unacheki vile hiyo time, I mean, nasema from 2002 Kenya has been trying its best. It's just that corruption is like a cancer in this country. Kuiua ndio imekuwa hard. Lakini from since Moi atoke, Buda, Kenya imetry. Corruption tu ndio inatu hold back. But that's my opinion as msee uko hapa. Nyinyi mnaichukuaje?
Same vile tu unasema hiyo story ya kuna kuwaga na hiyo element ya leaders wanting to be slightly above watu wa chini. But haikuwagi eti that hiyo haikuwagi the only factor. Ile tu ni ile design ndio huu msee akikuwa same level na mimi,
Anza reason better, anaweza
yeah, anaweza reason better, you get. So kuna hiyo element ya kushikilia watu chini kidogo, but I don't think it's the only reason why we are where we are right now.
No, me, I think what they do, wanaingianga hapo in good faith, but once wameingia hapo hivo and then they have to pay, like, let me say, homage to wale ma political gods wenye wako hapo, ndio agenda zao zimove. Utapata maybe kama wanataka some funds zitoke from some certain committee, lazima wachote do fulani, alafu wa pledge allegiance to whatever they are advocating for ama chenye wana demand. So unapata a very good politician akiingia hapo, unajipata ameenda akakuwa the same kama hao. So yeye ku go back to the same same people yenye aliingia alafu akapromise ati nitakuwa hivi na hivi na saa hii ashakuwa tainted, ana feel like, let me just stick to these politicians, eh? Anajipata amejidistance na wale citizens wao wenye walikuwa wamepromise vitu mob.
Alafu Ayub uko Kenya, una feel the same, like kuna politicians au furahia tukiwa poor ama wana lack ideas? What do you think kwa side yako?
Mi na agree na mzee kwa sababu I think si kulack ideas, wako na ideas, but it comes up kuimplement. I think ni venye system zetu ziko. System zetu ziko venye if you want to implement something here, kabla ufike hapo utakuwa umepitisha na watu utakuwa mamkono utakuwa umeshake. By the time unafika saa kuimplement hiyo idea, hata do imeisha, idea imekuwa diluted, ama the time has just been done. So the ideas, I think the ideas are there, it's just that how the systems don't allow it. The system, nilisikia kama kuna idea fulani ya inaitwa si standard, si railway, hii metro inapita katikati ya city. Ilikuwa implementiwa Nairobi, lakini ajili ya ase kupitia pitia mikono mingi ikaenda tu imekufa kabisa. Inaitwa monorail, monorail. Monorail inapita katikati ya building.
Ile trams, the trams.
Ikadai kabisa. Kuna msee alikuwa kama na idea ameapproach na ni siku za Sonko, senye Sonko alikuwa governor. Sasa kwanza kusalimiana salimiana huko hivyo, idea inadai tu hivyo kabisa. Idea ziko, ni hizo ni system tu iko out kabisa.
Alafu wacha kabla niendelee na wase wako hapa, wacha nicheki kuna comment ya Paul Kongo. Paul Kongo anasema, "I think our problem in Kenya ni mindset. I used to drive in Kenya but can't do it anymore. How do you explain to me that CBD haina traffic lights? Mindset will change us more than policy, in my opinion." Hiyo ni yeye. Alafu D, unafikiria politicians hufurahia tukiwa poor ama ni lack of ideas?
I think kuna perspective ya unajua mtu akiwa down, you're not empowered. You have no choice but to run to the politician, kuomba bursary, kuomba ndoo za hosi, nini nini nini. But I think there's an aspect wanataka tukuwa tumefinyiliwa so that we are not empowered, we'll always rely on them. Kayo idea umetalk about, okay, expressway, it's great from what I've seen online versus a proper public transport system. Mwananchi ana benefit more on which one? Of course, the proper public transport juu expressway ni watu wangapi wana afford hata kwenda on that and pay that additional fee? So ukiangalia politician anafikirianga special interest before mwananchi.
Okay, lakini ni D. D, pause kidogo, tutarudi back kwako. Wacha nipatie expressway. I think for mtu kaa Uhuru, The reason why ataangalia expressway before aangalie public transport ni akikuja kwa Kenya ambie ni aje, we can change this but it's going to kill the matatu industry. Watu watakuwa, "Ah, matatu zitaisha, tutaenda wapi?" So jana need kura, ananidasa wa matatu wasi wa kuvote. So I think kuna kuwaga na hiyo compromise ya because tukuwe realistic, wase tuko hapa tukiwa realistic, tunajua the only way kusolve public transport ya Kenya ni kuwa private business. Hatu need hizi private buses. Inafaa kuwa a public nini, ni kitu ya gava, si ya profit. Whether mafuta ni 3000, si tunafaa kuwa tunaenda na the same same rate. Na for that to happen itabidi public owners wa nini waishie. So hiyo ni kitu nilikuwa nataka kusema ikicome to expressway, but haukuwa umemaliza ama ulikuwa umemaliza? D.
Yeah, pretty much ni hivyo. Yani ideas ziko, I'm saying they have ideas and they're there, na sifikiri anyone is dumb, but I think wanakuanga na agenda zao that we don't know. The agenda is overriding what the public, what the local mwananchi wants. That's why we are where we are.
Alafu Martin Case, unajua wewe ni wale say, unajua uko UN lakini mnaitanga watu NGO. So wewe kama mtu wa NGO unaonaje? Does the government, do politicians want us to stay poor ama they lack ideas and nini courage? Because some things ku implement ina take courage. Unajua kusema like from today fuck matatus, we have to think about the bigger picture. That takes some form of courage. We Martin K, unaionaje?
Yeah, me actually personally nimeinteract na Gava in terms of implementing some of these projects, both at the county na national level. Na mi ile experience nilikuwa nayo ni, for example, mko mnataka kufanya project fulani, mnawapatia do waingie wafanye works. Shida ni mi nilikuwa dhania corruption ni ukiona sura ya governor, sura ya labda deputy governor, but your face ya corruption wagomsa anaenda kuimplement. Mazee, unapata fake documents, fake receipts, umepatia msee do ka 80% of it imeingia mfuko. Eh? Mi for me dhania pia ni interest, na sidharau point moja Wajackoyah alisema, tukapata msee tuhantu wasika watano hivi corrupt, wasee tu ka watano, sitaki wengi, just five people to set an example across. Ah, mi nadhani tutaenda far sana juu father mi believe Kenyans work extremely hard. Mika kuna watu najua anafanya job na anaweza flourish ni wa Kenya. Shida tu ni wale wasi wako juu. Eh? We are manze si ukaliwa sana. Angalia wale wasiotoka labda Kibera, msee anaingia inda mguu na bado analisha watu ikawa tano kwa hiyo ghetto, bado anaweza enda ocha anafanya tu project. We are very very hardworking people. Shida tu ni hiyo watu tuna elect. Tunataka tu msee tu mmoja, nyonga si watano, five peke yake, five. Eh? Atakaa ataekwa pale Uhuru Park, manze wanyongwe tu kawa watano hivi. Let me tell you more. Ah, hata hii Rwanda tunasema hii Rwanda tunasema inatushinda sijui Ethiopia, hata SA economy yetu itaruka sana.
Ili iwe funzo.
That's all I can say.
Alafu nini The Hood? Kuna mtu anaitwa The Hood amejificha. The Hood unajua ni yule msa alisema ati at this rate nani Igathe atatupanguza rasa. The Hood kuja tokea picha tupiga screenshot tumie Igathe jo. We want to report you.
Oya,
Tunataka kureport.
eh,
Rioki ulisema Rioki.
sijui rada ni gani nini yangu haifanyi.
Oh, tunakusikia. Oh, okay. Uko area gani kwanza The Hood?
Ah, mimi niko tu Kanairo, mi niko area code za Tasia, sijui kama mna nau.
Kuna nauo kabisa jo. Lakini sasa niko nafikiria ni mse tunaweza extort, wewe hata hatuwezi kuextort jo. Tunataka tukupige screenshot tuambie Igathe ni huyu.
Eh? Eh bana, mi ni Mkenya tu wa kawaida manze.
Lakini jo, mbona umeamua kuchomea Igathe hivyo?
Lakini si ni real jo, unajua hizi ni vitu tu tutaona sahii akifanya, akishaingia kwa ofeni hivyo, hatutaimuona akifanya hizi vitu tena. So manze kaa anaweza fanya afanye tu, tu benefit sahii time tunaweza benefit.
Kweli.
But mi na feel like this time Nairobi iko na good chance. Like Igathe versus Sakaja, I actually think is a good matchup. Like they both look
Yeah.
Governor Toto.
gubernatorial kama kuna word kama hiyo. So wacha tuone. Wacha
Yeah, mi actually nilikuwa na hope sana na Sakaja, but then history ya degree jo, Imeanza kufanya tuanze kushuku hawa wasee. Kwani hawa wasee wote hawakuwa wanasoma ama ni nini? Juu mi nikifikiria story ya nini, story ya degree ni kitu yani unajua mahali iko, as in nikiambiwa iko wapi degree yako, labda niko nayo kwa simu ama niko nayo kwa mbona iko mbona
Haiko nchi ingine.
Iko kwa CV.
iko bana.
Umeishikanisha na CV fulani, umeforward kwa ma email ka thao, so kuipata ni rahisi je.
Kuipata ni rahisi, mbona sasa ikuwe issue manze, unaitishwa degree haujui mahali iko na digi, saa inakuwa tu noma hiyo design.
Yeah. Rioki uko area gani?
Oh, nilisema niko Washington, Seattle.
Kwanza hii Rioki yako ni karaoke ama ni Rioki tu, ni kitu tofauti?
Karaoke, karaoke, Rioki for karaoke.
Oh, okay. You are very creative. Oh. Rioki, hii story unaionaje? Hii story ya mapolitician, do they enjoy us being broke ama ni lack of ideas, especially kama msee ameishi majuu? Ukiangalia huku ni juu ya nini?
Me first of all, mi ukiniuliza hiyo swali, I'm the wrong person to ask such type of things cause mi yenyewe kidogo tu hiyo intonga the politics na kwa imenipiga kisogo. Hata ukiangalia intonga the, I mean, lakini mi I think most politicians wanakujanga intonga hizi masaa za kupiga campaigns wanakujanga just to impress you, ndio at least ati muone ati wako na kitu wanaweza fanya, but I mean it's, I don't know, me politics, I'm really not into it that much.
Oh, alafu lazima tuna nini? Oh, msame tu join saizi anafaa kujua hapo juu kuna msanii anaitwa Digital Humanitarian aka Philip Ogola. Philip Ogola tulimu interview kwa episode 61, tulikuwa tunabonga juu ya mental health. Tulikuwa tunabonga juu ya mental health na vitu kama hizo. Lakini leo amekaa akatuambia anawak kwa campaign team ya Azimio, mpaka tukamwambia atutafutie Igathe na atutafutie watu wa Rao, akasema anaweza tutafutia. So acha tumuulize jo. Nini ushasikia gani? Sijui kama unaweza comment, but word on the street inakuwaga Raila ufurahiaga poverty iko Kibera na places kaa hizo. Unaweza comment ama wewe tu ni digital peke yake? Ama usha interact na buda mwenyewe? Mshaipatana hata kwa room moja?
Si okay, unajua nilishow earlier, kuna vitu siwezi bonga cause mimi si spokesman, unaniget? But kitu naweza admit, yes, I'm the head of digital of the Raila Odinga presidential campaign. Na nimepromise ndabonga na team ya Igathe kesho tujue kawa na tunaweza bring next week.
Wazi jo.
Alafu pia na confirm mtoi wa Rao Winnie utamhost pia next week. Hiyo ndio tubonga naye.
Okay, joy, jo, kitu watu yao. Lakini sana ni Sakaja. Jo, Sakaja nilikuwa nishapata through pass jo. Nilikuwa nimeget through pass alafu historia ya degree kaanza jo. Imenikatia kwa niko sure ataogopa kukaa kwa hii kiti. Kwa lazima tumuulize. The same way watu wa Rao jo akikuja hapa lazima tuulize juu ya dio degree ya welding jo. Lazima mjini iko nene jo. So kuna zile vitu wasee lazima wajue kabla ukam lazima, lakini sawa, asante. The Silent Patron ametuhit up tena. Jo, leo anatushibisha jo, wazi jo. Alafu alikuwa anasema tuende the Denmark way, walikula king after he caused a famine, unakuwa famine ama famine. Wasi wako US mtatuambia.
Amen.
Service delivery above all else, if you fail get the consequences. Ilikuwa hiyo, haikuwa Holland, ilikuwa Denmark, ilikuwa ma Viking. Ma Viking waga wasa Norway. Oh, okay. Sijui ilikuwa.
Lakini Mwaf,
Yeah.
gava ni nani?
Hiyo ni jina, hiyo ni swali ngumu jo.
Gava ni sisi.
Yeah.
Unapata time mob sisi tuna blame gava, tuna blame gava, oh hii gava, hii gava, but nani ana vote? Unani get? Unapata hata saa ingine gava inaweza kuwa na project kama hizi project za county.